Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Jaribu. Kwa kweli nashukuru sana na namuomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki jambo hili liende kadri Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye. Ndugu zangu wajumbe, timu ambayo nimepewa ya weka hazina ni watu madhubuti, ni watu ambao wako makini. Nasema hili hadharani kwamba ni watu ambao hawapendi maskhara katika jambo la dini. Kwa kweli changamoto kubwa naipata kutoka kwao kwa utendaji wao na ufuatiliwaji wao wa kila jambo. Na kila siku nawaambia Uislamu huu mpaka kutufikia sisi kina mama wana mchango mkubwa sana katika dini hii. Na nyinyi endeleeni kuyafanya haya, nyinyi mtakuwa mfano kwa wengine kutokana na utendaji wenu. Kwa hiyo ombeni sana dua hawa kina mama. Kwa kweli kazi wanaifanya kubwa bila hofu wala uoga katika utendaji wa taasisi kubwa kama hii ya JAI. Tuombeni Mungu sana. Kwa kweli najivunia, najifahari kwa utendaji wao na usimamizi wao katika kila sekta ambayo majukumu tunapeana. Mambo mengine huaga tunaelezana katika simu, na wakati mwingine munde tunakuja tunakaa barabarani tunapanga mipango ya kuweza kuendesha JAI hii. Kwa kweli namwombea Mungu sana amweze kumjalia katika jambo hili na ampe ithibati katika imani yake. Ndugu zangu, sisi tumefurahi sana katika kuja kwenu, tumejifunza mengi kutoka kwenu, na hili jambo kwa kweli sisi limetupa sura nzuri katika mji wetu huu, sababu kila nikipita najifahari kutokana na wingi wenu na uwepo wenu katika mji huu wa Dodoma. Mmeniachia kitu ambacho ni deni kwangu mimi kwenu nyinyi, kwa yale ambayo mmeyafanya na kuwepo kwenu hapa. Kwa kweli naomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki kuweza katika yale ambayo tumeyajadili, ili tuwe na sisi katika kitu ambacho tutajivunia baada ya kuondoka kwetu sisi. Kwa kweli, kwa niaba ya uongozi wa JAI wanawashukuruni sana kwa maazimio ambayo mliyafanya kwa muda mfupi, lakini yenye tija kubwa sana katika jamii yetu hii ya Kiislamu na jamii ya Tanzania nzima. Kama watu wetu wa habari waliposema jana kwamba TV online watu wengi wamenufaika, na kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya, kwa kweli tunajivunia sana jambo hili, na tunamwomba Mwenyezi Mungu yale tuliyokuwa tumeazimia basi yaende katika matendo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, na Mwenyezi Mungu awarejeshe katika majumba yenu kwa salama, na pale mlipopunguza Mwenyezi Mungu awajazilizie, na zile chuki ambazo zilikuwa katika nyoyo zetu Mwenyezi Mungu aziondoshe. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.